Sawa, Tanzania hii msanii mkubwa, msanii ana hela, ana pesa, ndio Mondi msanii wa kwanza. Hawa wasanii wote fake.
Msanii wenu muongo apunguze. Ndio maana kachinjwa kule na bado hakuna tuzo yote atakayochukua, mimi ndo naambia.
Hao Team Kiba wote, yani Team Kiba wote hao. Wote hao. Hao wote simu zao hizo hapo nakuta kamata inaita hao.
Mwambieni huyo Diamond ajirekebishe ili watoto wamfuatilie na wengine. Hilo ndo swala. Afu juzi yenyewe kavaa nguo ya Kimasai ile mwanangu, ya afu ile ya kike. Hajaenda kuwataka radhi wale Wamasai wa kike wale. Wamemwambia apeleke ng'ombe. Kwa sababu ile vazi ni la kike.
Amkeni, amkeni, amkeni.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Bwana, tupo na Baba Levo, Baba Levo nyolevo wake mjini.
Yes.
Shwari.
Shwari, naitwa B Levo Ba, mtaalam fundi manyumba, ni baba yake na Levo na kwa sasa kwa kweli kijiji na kiendesha ninavyotaka.
Unafanya unavyotaka.
Mmekuja mna jambo gani vijana? Mna jambo gani? Yeah.
Cha kwanza kuna watu wanashinda kukupongeza kwa hii hali uliofikia mzee wangu.
Ya nini?
Hongera.
Yes, ya kiusema kweli nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba riziki sasa hivi imekuwa pana, napata fedha na rizika. Nashukuru wote waliosababisha riziki yangu imekuwa pana, mashabiki, Mwenyezi Mungu, familia, bila kumsahau my big boss Diamond Platnumz ndo amesababisha maisha yamekuwa ni mepesi kidogo, maana Dar es Salaam pagumu, nishalala nje sana. Kwa hiyo ndo nasema inshallah, nasema inshallah.
Kuna suti moja shishe sio kununuliaga ile, si ndio ilitoka nayo ile?
Ile nitoka nayo, ile nilipewa na Dasuti. Dasuti walinidhamini, moja kati ya wadhamini wangu, walitaka kunisaini ubalozi, nikasema ubalozi wa suti siutaki jamani.
Kwa suti moja ile ile.
Walete hela, walete hela. Walinipa suti 5.
Ile moja.
Lakini tunataka hela. Yeah, tunataka hela. Mambo ya kulipa masuti, umevaa masuti jua kali huna kitu.
Ongea.
Da suti, nataka hela kwa kweli. Leteni hela na suti tujimimine.
Hongera.
Niko vizuri.
Kwanza unajua hongera yangu ya nini?
Ya nini?
Baba Levo kuna kipindi kilikuwa kaga pale alikuwa kama six party. Sasa hivi Baba Levo akikaa kitambi tu.
Kitambi ni unaweza, kuna vitambi vya aina nyingi. Kuna kitambi cha kulizika, kitambi cha kuumwa, kitambi cha shida. Unajua shida nazo zikiwa nyingi unachanganyikiwa, unakonda mbavu. Ni kwamba mtu akikonda mbavu tumbo linakuwa kwa. Sasa hichi cha kwangu ni cha kulizika. Nimelizika na naona Mwenyezi Mungu ananisaidia, lakini soon nitakitoa kwa sababu nataka kushoot movie ambayo inahitaji kunionyesha nikiwa na six pack.
We.
Yeah, so
Bwana kile hivi kile cha Peter Msechu kile cha nini kile?
Kile nani Peter Msechu kile sio kitambi, ni amekonda mbavu. Mtu akikonda mbavu tumbo linakuja mbele.
We.
Peter Msechu hana kitambi ila amekonda mbavu.
Picha yake ya juzi umeiona?
Nimeiona, ndo nakwambia amekonda mbavu. Amekonda mbavu, yeah. Mimi kwa huu ulimbukeni kwenda South Africa una nini na nini na nini, onekana tu huko South. Kwangu mimi huo mimi haupo. Nimewashangaa wadogo zangu nani hawa Mabantu. Sawa. Mmeenda South Africa, tunategemea mnaleta international collab. Eti Mabantu featuring Mario. Kweli Mario si tuko naye hapa. Mkapiga naye hapa hapa tu mkamaliza huo mpango. Kwa hiyo mimi nikienda nikisafiri, tafsiri yake ni kwamba nitakuwa nimeplan kufanya international collab. Kwa ambao ndo nitaenda nitafanya na watu Nigeria wapi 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 wapi. Nao ni mahela tu mengi lazima ukusanye kwanza. Sasa hivi bado niko najiweka sawa.
Kabisa. Bwana wewe collab lako, mtu wa kwanza unamfikiria kufanya naye collab international music ni nani?
Yaani ukinipa nafasi ya kwenda kufanya international. Si Marekani huko naenda, wakina Beyonce huko, wakina Rihanna, wakina nani. Unafikiri nitaenda South Africa hapa nikamshirikishe Msauzi wa nini mimi? Msauzi wa nini? Naenda huko huko Marekani nitafute mtu upekeche pekeche, piga uchawa Pro Max. Yeah, yeah. Mara umekuwa chawa wa Rihanna. Yeah. Itakuwa ni hihihi.
Hatari hiyo.
Haina ma.
Kwa sababu katika machawa wote, mchawa uliozingua Baba Levo.
Kwenye nini?
Machawa wote wamepewa magari, Baba Levo kaeka bonde si kauza.
Mimi nimeuza gari langu. Sio bwana, kwa sababu mimi nikishakuwa na matatizo ya familia yangu, nachosikiza na nimsikiza peke yake ni Mungu. Namwambia Mungu naenda kuuza hili gari. Kama kweli hutaki niliuze, nikose mteja. Nikapata mteja, maana Mungu alitoa go ahead.
Levo.
Nimeliuza.
Lakini sisema vunja bei wewe ulivyoweka bondi. Alishindwa kukupa hela, si wewe bondi ulikomboa au umoja umoja?
Nani aliyesema? Nani aliyesema?
Walimwengu hao.
Sasa
Ukampigia simu usiku.
ukisikia maneno ya walimwengu ukaja kuniuliza mimi baada ya kuwauliza walimwengu wenyewe unakuwa unajichemsha. Mimi ndo nimekwambia gari langu nililiuza. Sasa hao watu wengine kukwambia sio ile ile, inabidi ukawaulize wakuoneshe ushahidi na kila kitu. For me niliuza, nilipata mambo yangu, nikawa na shida na fedha. Yeah.
Baba Levo eti mtu anaweza kukupa zawadi pia ukaiuza, au ukampa mtu zawadi akauza ukafurahi.
Unauza kwa sababu mtu akishakupa zawadi sinakuwa ni ya kwako.
Hiyo ndio kweli. Mtu akikupa zawadi inakuwa ni ya kwako. Sasa wewe ndio una maamuzi nayo. Uuze au uitumie. Sasa mtu hawezi kukupa zawadi afu akaanza kuifuatilia nyuma nyuma. Sasa huyu amekupa zawadi au amekupa nini kimuhemuhe. Au sababu mtu akikupa zawadi, akikupa t-shirt, matisheti ya zawadi manne, unaweza ukachukua zawadi moja, t-shirt moja ukamgawia mtu mwingine, au na wewe ukaliuza kwa mtu mwingine ukapata fedha ukaenda kununua walau angalau watoto wakala. So that is
Hatimaye Shishi Bebe. Bwana ndoa ye.
Shishi ameolewa na sasa hivi ni mjamzito, ana tumbo kubwa tu. Kwa tunategemea azae dume. Nimemwambia ajitahidi azae dume. Ana matoto mengi ya kike yako mle ndani. Sasa ajitahidi apekeche pekeche azae dume. Sasa hivi anatusumbua sana Shilole, yani kwa kweli amekuwa ni kama mtoto kitu kidogo hospitali. Yani ni heka heka kwa kweli. Sitaki hata sasa hivi hata kumsogelea karibu kwa sababu kila dakika ni kulia, kufanyaje hospitali, kurudi, kwa sababu tuna treat mimba ili isije ikapata muhaho wowote. Au sababu na kuna baadhi ya watu ambao wanajifanyaga wanahamishaga mimba.
We.
Namuonya Uchebe kama ana lengo la kuhamisha mimba au sio bana, itamletea utata. Shisha na full security. Sasa tunampigia madua na kila kitu, Mungu amsaidie ajifungue salama dume.
Bwana sikia Uchebe bwana anamnyatia Asma bwana.
Na hiyo mimi sijui sasa mambo ya Uchebe, ukamuulize Uchebe mwenyewe.
Kwa nasikia bwana watu siku hizi wakitangaza mimba vinapigwa vinaniliu, mimba ionekane, mimba imeharibika. Sasa mbona ya Shishi inatangazwa sana?
Kwa nani sasa?
Wolper alificha mimba yake mpaka akajifungua.
Sisi mimi ndio maana ukiniuliza vitu vyote ambavyo vinahusiana na watu ambao wako karibu yangu, kwa mfano Shishi tumeiweka wazi ili tuoneshe kwamba kuna nguvu ya Mungu kuliko huo ushirikina unaofikiria watu. Mimba Shishi anayo au sio bana, na inazidi kuyoyoma tu. Mtoto sabunda sio mrefu anaanza kupiga mateke, kanyaga kitovu, kanyaga wapi, piga teke la mbavu Shishi. Ni kutapika tu, ni mambo ya kutapika tu Shishi hapo mbeleni.
Unapiga picha. Mtoto anapiga picha. Bwana picha zitaendelea, mpiga picha ataendelea, atavuka mwaka 2025.
Hapo mbele yupo anavuka kwa sababu tayari ashapata mtoto. Unajua kichwa chake na Shishi kinambabaisha ni watu ambao walikuwa hawana power ya kuweza kupata mtoto. Mpiga picha yuko vizuri, nilimpa technique ya kupata. Unajua mimi na watoto wengi, nilimpa technique namna ya kucheza kupata mtoto.
Kwenye engo zako.
Akapata mtoto. Sasa
Kwa kwenye engo zako Uchebe huko kumfundishaga eti.
ni mbishi Uchebe, unamfundisha engo zangu, anaenda kufanya engo za ugereji. Huwezi kufananisha mwili wa mkeo kama gereji. Ki, unafungua spana mwehu. So that is yeah.
Kipi unajivunia kutoka mwaka uliopita kabisa toka uposu na mpaka sasa hivi?
Hela ni nyingi sana, balozi ni nyingi. Nimekuwa balozi wa Sokabet, balozi wa Magic Builders ambao na Wallput scheme. Nimekuwa balozi wa Biko Sports. So ni balozi nyingi zinakuja na soon na saini ubalozi wa pombe mpya. So I'm happy for that. Na furaha, yes. Yeah.
Kabisa. Mjini mambo yanazidi kuwa moto.
Yes.
Lakini sijakusikia hata kutamka kutoka kununua gari. Maana mjini watu wananunua mama nini, wengine South Africa kwa maagiza magari.
Nina magari nanunua. Kwanza gari aina Harrier siwezi kununua tena kwa sababu nishaikuwa kwenda na Harrier sehemu. Nishaikuwa kwenda na Harrier sehemu kwa binti, nikakutana huyo binti ana Harrier tatu. Kwa hiyo maharia ni magari ya kike. Mambo watoto ni watoto wametoka shule wanamfurahia baba la baba. Ndio baraka hizi, sio mtu hujulikani. Umeona bana. So mtanunua gari kubwa na suni mtaliona. Sitaki kulisema ni gari aina gani. Yeah.
Bwana, katika mashemeji zako wote wa Simba. Bwana si kaka yake Simba? Kuna Zari, kuna Hamisa, sawa? Alafu kuna Tanasha. Yupi unaona ni mwanamke sasa Chibu ao? Yani anaweza akaniona huyo Chibu akiwa fresh, mwenyewe analizika, anacheza mziki.
Ambaye Chibu anampenda.
Sasa kuna mmoja ambaye hata mashemeji tuna nguvu.
Nimesema kwamba ambaye Chibu anampenda. Mimi nafuata pale Diamond anapokwenda. Akisema hapa ndo hapo hapo na mimi nipo.
Unadhani
Akihama kwa huku na mimi niko huko huko. Mimi nafuata upande wa tajiri. Nafuata mambo ya mwanamke eti ndo aende huko, mimi namwamrisha tajiri. Diamond amependa wapi? Akiwa South Africa, Zari tunampak. Akirudi kwa Mobeto tuko kwa Mobeto. Akienda kwa Tanasha tuko kwa Tanasha.
kwenye 21
Tunayumba na upepo. Yeah, sisi ni watu wa kuyumba na upepo, yeah.
bwana
Sawa, Tanzania hii msanii mkubwa, msanii ana hela, ana pesa, ndio Mondi msanii wa kwanza. Hawa wasanii wote fake.
Msanii wenu muongo apunguze. Ndio maana kachinjwa kule na bado hakuna tuzo yote atakayochukua, mimi ndo naambia.
Hao Team Kiba wote, yani anti Mkiba wote hao. Wote hao.
Hao wote simu zao hizo hapo nakuta kamata inaita hao.
Mwambieni huyo Diamond ajirekebishe ili watoto wamfuatilie na wengine. Hilo ndo swala. Afu juzi yenyewe kavaa nguo ya Kimasai ile mwanangu, ya afu ile ya kike. Hajaenda kuwataka radhi wale Wamasai wa kike wale. Wamemwambia apeleke ng'ombe. Kwa sababu lile vazi ni la kike.
Amkeni, amkeni, amkeni.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.